Basi mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja nianze kukusomea gazeti la Mtanzania Afrika ya Kinifu. JK amfukuza kazi Tibaijuka ndo habari kubwa iliyopewa kipaumbele takribani magazeti yote ya siku ya leo, na kuna nukuu hapa ya Rais Kikwete anasema, unaamka tu asubuhi unakuta kwenye akaunti yako kuna shilingi bilioni 1.6 au milioni 80. Hushtuki, kwani zimekuwa mana kutoka mbinguni, hata mana zilikuwa haziingii kwenye akaunti hiyo. Ni nukuu ndogo tu ya Rais Kikwete alitoa hapo jana, lakini habari kamili inaandikwa kiurefu kabisa ukurasa wa pili hadi ukurasa wa tatu. Rais Jakaya Kikwete ametengua uteuzi wa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Profesa Anna Tibaijuka, huku akimweka kiporo waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo akisubiri taarifa za kiuchunguzi alizoagiza zifuate. Kuhusu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Eliakim Maswi alisema ameziachia mamlaka husika zifanye uchunguzi na zikibaini kwamba kulikuwa na makosa kulingana na taratibu za utumishi wa umma atachukuliwa hatua. Ukurasa wa tatu, ukurasa wa nne gazeti Mtanzania, sijakwepa kuzungumza Escrow, amesema tena JK. Rais Kikwete amesema hakuhofia wala kukwepa kuzungumzia sakata la uchotaji fedha katika akaunti ya Tegeta Escrow kama ambavyo imeelezwa na baadhi ya watu na vyombo vya habari wakati akiwasili nchini akitokea Marekani katika matibabu mwezi uliopita. Zitto Kabwe, Filikunjombe wapongezwa. Rais Kikwete amelishukuru bunge kwa kuandaa maazimio mazuri na kuandaa maazimio mazuri na bora ambayo yanahitaji utekelezaji wa serikali. Ukurasa wa nne tena kuna habari inasema wasomi wanasiasa wazungumzia hotuba ya Rais Kikwete. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema hotuba ya Rais Kikwete kwa wazee wa mkoa wa Dar es Salaam jana imeonyesha kwa kiwango gani asivyokuwa na dhamira ya dhati ya kupambana na rushwa na uadilifu wa mali za umma. Ukurasa wa tano Mtanzania, kesi ya IPTL yapangiwa majaji kusikilizwa leo. Jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu kanda ya Dar es Salaam leo inasikiliza maombi ya kuzuia utekelezaji wa maazimio 8 ya bunge kuhusu sakata la fedha za akaunti ya Tegeta Escrow. Dr. Bilal atoa somo kwa mahakamani, ukurasa 5 gazeti Mtanzania. Na watuhumiwa kesi ya EPA waachiwa huru. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewaachia huru Johnson Lukaza na Mwesiga Lukaza waliokuwa wakituhumiwa kughushi nyaraka mbalimbali na kujipatia shilingi bilioni 6.3 kutoka katika akaunti ya madeni ya nje EPA. Hilo ni Mtanzania Afrika ya Kinifu. Na ileka kando na kamata Habari Leo. Tibaijuka nje, habari ambayo imeandikwa pia ukurasa gazeti Mtanzania, lakini hapa katika gazeti la Habari Leo imeandikwa kwa mtindo wa swali jibu. Hapa kuna maazimio ya bunge na huku kuna majibu ya Rais Kikwete. Azimio la kwanza la bunge nasema TAKUKURU polisi ichukue hatua kwa wahusika, na majibu ya rais nasema utekelezaji wake tayari umekwisha anza. Waziri nishati na ardhi AG wawajibishwe, na rais anajibu Tibaijuka out, Muhongo kiporo, AG ameshajiuzulu. Rais aunde tume ya kijaji kwa majaji waliohusika. Rais anajibu aachiwe jaji mkuu wa Tanzania, na serikali itaifishe mitambo ya IPTL. Rais anasema si sawa kufukuza wawekezaji. Hilo ni gazeti la Habari Leo namna ilivyoandika habari ya kutimuliwa kwa waziri Tibaijuka. Ukurasa wa pili Habari Leo, Uto awalipua wabunge. Aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Ludovick Utouh amesema baadhi ya wabunge hawazijui sheria walizozitunga na hivyo kujikuta wakitoa maamuzi ambayo hupingana na sheria hizo. Zuma na Kikwete wakutana saa 2. Rais Kikwete amekutana na Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma na kufanya mazungumzo ya ndani, na kiongozi huyo aliwasili nchini juzi. Kesi ya IPTL PAP kupinga maamuzi ya bunge leo, na hifadhi ya Ngorongoro Sasa hatarini kutoweka. Hifadhi ya Taifa Ngorongoro imetajwa kuwa ipo hatarini kutoweka kutokana na mwingiliano wa watu kuwa mkubwa, huku idara nyingi zikiongozwa na watu wasiostahili kuongoza. Waandishi Pwani watwaa tuzo ya usalama barabarani. Habari Leo ukurasa wa 3. Ukurasa wa 4. Sheikh Ponda kuona mwaka mpya rumande. Katibu wa Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu nchini Sheikh Ponda Issa Ponda ataendelea kukaa rumande hadi Januari 5 mwaka 2015 pale kesi yake itakapotajwa tena baada ya jana mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Morogoro kushindwa kuanza kusikiliza na kutoa dhamana yake. Watanzania waomba ofisi ya ubalozi Qatar ni habari nyingine ukurasa wa 4 gazeti Habari Leo. Wapinzani wapata viti 8, CCM 7 Kinondoni. Mitaa 16 ya manispaa Kinondoni iliyoshindwa kufanya uchaguzi awali kutokana na sababu mbalimbali imemaliza uchaguzi wake, huku chama cha CCM kikinyakua mitaa 7 na vyama vya upinzani vilivyoko chini ya Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa vikinyakua viti 8. Hilo ni gazeti la Habari Leo, nalifunga na nakamata gazeti la Majira. Habari kubwa ni ile ile sakata la Esco. Profesa Tibaijuka avuliwa uwaziri, Muhongo Maswi waendelea kuchunguzwa, JK akataa utaifishaji wa mitambo IPTL, awamwagia sifa PAC Makinda na Ndugai. Ajali ya ua 6 ya jeruhi 11 ilihusisha Costa iliyotoka Mbeya kwenda Tunduma, na polisi afa katika ajali ya boti doria huko Zanzibar. Habari pia inaandikwa kiurefu ukurasa wa 4. Ukurasa wa pili gazeti la Majira inaandika habari za kimataifa. Pakistan kunyonga wanajeshi 500. Pakistan inapanga kunyonga karibu wanajeshi 500 katika wiki kadhaa zijazo baada ya serikali kurudisha kwa muda adhabu ya kunyongwa kwa washtakiwa wa makosa ya ugaidi. Mfumo wa kutambua risasi waonesha uwezo wa kudhibiti uhalifu Afrika Kusini. Ukurasa wa 3 gazeti Majira, Uto atunukiwa tuzo ya uadilifu na usafiri wa teksi Iringa ni salama. Ukurasa wa 4 ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Na CCM yaahidi kuwatumikia vyema wananchi Mogo. CUF yazua mitaa yote Mtambani Ilala. Chama cha wananchi CUF kata Mtambani manispaa Ilala kimebuka mshindi katika uchaguzi wa marudio wa serikali za mitaa na kufanikiwa kuzoa mitaa 7 kati ya 8 katika eneo la Vingunguti. Chadema waahidi mageuzi Gongo la Mboto ni habari nyingine gazeti la Majira. Naleka kando Majira na kamata Uhuru, ukweli daima.